Mimi bana na hudumu kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Unahudumu kama nani?
Kama ni shabiki kindakindaki lia lia.
Kabisa. Kindakindaki. Bwana, tuko na shabiki kindakindaki lia lia wa wekundu wa Msimbazi. Juma Mgunda anaendelea kupasua anga ndani ya Simba. Ameshinda mechi yake ya kirafiki uzuri kabisa, huku tukiendelea kushuhudia performance bora za wachezaji wanaohudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki pengine unazungumziaje muda ambao amepatiwa Juma Mgunda mpaka hivi sasa akiwa anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Kwa kocha Mgunda sina wasiwasi na ligi ya ndani. Sina wasiwasi kwa uwezo wake na ligi ya ndani. Ila nina wasiwasi na ligi ya kimataifa kutokana na mbinu zake anazozitumia. Nadhani wiki tatu au mbili mbele tutakutana na Waangola de Agosto. Wale jamani wazuri. Tusisikie watu wanaongea, oh, wale pale walifungwa na Namungo wakaja hapa wakachakazwa tena, wana fitina. Fitina ni kawaida kwa mpira wa Tanzania, kwa mpira wa bara la Afrika, fitina ni kawaida. Sawa, lakini sisi bila kujiandaa, bila kuwa makini kwenye hii michuano ya kimataifa, tutashtuka tunakuja kurudi kuangukia kwenye shirikisho. Japo viongozi na baadhi ya wanachama malengo yao wafike nusu fainali. Hatuwezi kufika nusu fainali kwa kuzimazima moto hivi.
Una maana gani kwa kuzima moto?
Nina maana ya kwamba kila mwaka, huu ni mwaka wa pili, tunatarajia kuingia kwenye mashindano, kocha ambaye tunasema ni kocha mkuu ambaye sisi atatufikisha pale, hatuna. Tuna kocha wa kuungaunga. Sawa. Alikuja hapa Didier Gomes, akaja akapatwa na madhira ya kwamba hana vile vibali. Sawa, leseni pro ile ya kusimama pale ya Afrika hana. Tukamchukua Deiwaka Thierry Hitimana akaja pale. Kilichofanyika tulikuja kutolewa hapa na Galaxy, Jwaneng Galaxy. Leo hii tumerudia tena haya. Zoran Maki ameondoka, tulikuwa tunasema kama ndio kocha wetu mkuu. Lakini yeye kapata dili sehemu ameondoka, tumekuja na Mgunda. Huyu Mgunda naye ni wa Deiwaka. Sielewi kwamba huyo kocha mkuu ni lini atakuja. Sina shaka kama nimekueleza, sina shaka na Mgunda kwa ligi ya ndani. Ila nina shaka na Mgunda katika ligi ya kimataifa. Mbinu zake je, zinaweza kutufikisha sisi kwenda kukutana na watu kama Al Ahly au akina Mamelodi Sundowns au Atletico de Petro de Luanda ya Angola? Kwa mbinu zake huyu
Ina maana wewe Mgunda unamtilia shaka michuano ya kimataifa,
mimi namtilia shaka kwa michuano ya kimataifa.
lakini takwimu zake zipo vizuri kunako michuano ya kimataifa. Amecheza mechi ugenini, amecheza mechi nyumbani, hajaruhusu goli, ana ushindi wa mechi zote mbili uzuri kabisa.
Takwimu hapana. Amecheza mechi nyumbani, amecheza mechi ugenini. Na akina nani?
Nyasa Big Bullets, mabingwa wa Malawi,
Nyasa Big Bullets, mimi naona kama kafu waliwaonea Nyasa kwa sababu walikutana na kitu kizito ambacho kunyanyua hawakiwezi. Yaani tumepata zile goli kwa uwezo wa wachezaji wenyewe, sio kwa mbinu za mwalimu.
na huo uzito umeletwa na Juma Mgunda.
Huo uzito umeletwa na makocha waliopita nyuma. Juma Mgunda bado mbinu zake hazijaingia ndani ya Msimbazi. Bado ni mapema mno. Hatuwezi kuongea hilo. Yaani ni mapema sana.
Mgunda ni mpaka wafanyie nini wana Msimbazi?
Yaani Mgunda mpaka akae pale zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano, huenda zile falsafa zake zinaweza zikaingia. Lakini sasa hivi wachezaji, wewe ukiwaangalia wanavyocheza, wanacheza kwa uwezo binafsi. Hawachezi kiteamwork.
Ina maana bado hujakiona Mgunda alichokiweka ndani ya kikosi.
Bado sijakiona. Bado sijakiona, sikufichi, naongea ukweli. Yaani ukweli uko hivyo.
Mgunda ameipeleka Simba Mbeya, ameipatia ushindi wa kwanza tangu mwaka 2017 Simba hakuweza kupata ushindi Mbeya.
Wewe ulishawahi kuona Simba lini wanabutua butua mipira baada ya mbinu kukwama akasema twende hivyo hivyo wanavyoenda hawa wenzetu prison? Ni lini? Simba hata ukiwafunga. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja wa Al Ahly alienda akamuita Mheshimiwa Crescent Magori pamoja na Babra, akawauliza kwa nini nyinyi bara la Afrika mnashiriki mashindano ya kimataifa na mkifungwa hamwezi kutoka kwenye kacha yenu ya kuweka mpira chini na bado mnaendelea kushambulia, siri yenu iko wapi?
Sawa. Mheshimiwa Crescentius Magori alisema hivi, siri yetu sisi ipo katika kacha yetu ya kujiamini na kucheza michezo ambayo sisi tunaihitaji. Kwa hiyo hata ukitufunga sisi hatuwezi kutoka nje ya mchezo, tuko hivyo. Lakini tumeona mechi ya Prison na Simba, Simba baada ya kucheza mpira wa chini wamepaniki, wametoka kwenye nje ya mchezo, wanaleta mipira mirefu.
Kwa nini Mgunda amewekwa ndani ya kikosi cha Msimbazi? Wewe kama shabiki, amewekwa kutokana na kwamba timu inahitaji matokeo na ndicho ambacho anakifanya.
Amewekwa.
Awafanyie nini wana Simba?
Nikuambie kitu.
Ndio.
Mgunda amewekwa hapa baada ya kuonekana kocha Matola aliyopo pale hawezi kutosha barani Afrika kutokana na vyeti vyake bado kusimama kwenye benchi. Kwa hiyo akaona kwa kuwa huyu mtu ameshaondoka, tumlete mgeni saizi ambaye hajui utamaduni wa Kitanzania na wachezaji wa Kitanzania hawaelewi, itakuwa sio kweli. Kwa hiyo hapa rais ni nani? Wakaenda kumwokota Mgunda wakamleta pale. Hey, wamemuokota kule Prison na kule kutoka Coastal Union wamemleta ndani ya Simba, lakini matarajio yao wenyewe hayakuwa Mgunda.
Lakini
Tuache uongo, tuseme ukweli. Matarajio ya Simba Sports Club, viongozi wa Simba hayakuwa Mgunda.
Basi sawa, matarajio hayakuwa Mgunda kwa mujibu wako. Mimi naomba tumalize namna hii. Mgunda apewe muda ndani ya kikosi cha Msimbazi. Unaona akienda kubadilika na kuingiza falsafa yake kwa timu na kuweza kufanya makubwa ndani ya michuano ya kimataifa na ligi ya ndani.
Akipewa muda anaweza akahudumu vizuri ndani ya Tanzania kwa ligi ya Tanzania, lakini kimataifa mimi nakuambia bado sijakubali kwa hilo. Bado sijakubali kwa hilo, kwa sababu makocha wa Tanzania kwanza wana kitu, wale wa Kitanzania wana kitu kile cha kuto kujifunza, kupenda kujifunza. Leo hii kuna vilabu kibao vinafukuza makocha, lakini hakuna hata kocha mmoja anayetuma CV zake kwenye vilabu hivyo vinavyofukuza makocha huko nje ya Tanzania. Tunaona hapa wanakuja Warundi, Wanyarwanda wanakuja hapa, Wakongomani wanakuja hapa, lakini wakwetu hapa hawaondoki kwa sababu wanajua wanachokifanya hapa, kwamba wao wanazimazima tu moto hapa, wanaongeongea tu mdomoni, soka lao la mdomoni, lakini ufundi kichwani hawana. Wa kuweza kutoka hapa kwenda kufanya kazi huko akaeleweka huko kwa watu kama hao ni makocha.